Ukaweza kufanikisha hilo jambo lako. Lakini hata kama huna mtaji, kwanza serikali siku hizi inatenga asilimia 10 za vijana
Naam. Ndio.
kupitia halmashauri. Kwa hiyo kule wanatoa mikopo, na uzuri ni kwamba wazo hili la ufugaji wa nyuki pia limepewa kipaumbele, kwa sababu unaona kabisa huyu mtu akishapewa knowledge au kikundi kikipewa knowledge ya ufugaji wa nyuki, maana yake direct kitaenda kuwa wazalishaji wa mazao ya nyuki.
Mm. Mm. Ndio.
Tofauti na biashara zingine, mtu anafanya biashara sijui nani, biashara huwa zinakufa.
Mm.
Unaenda umechukua benki mkopo, ile biashara inakufa.
Mm. Ndio.
Kwa nini? Au kikundi. Okay, nazungumzia kwenye vikundi vingi, kwa sababu nimeshawasiliana na wadau mbalimbali wa masuala ya kibenki na taasisi mbalimbali.
Mm. Ndio.
Wanasema bwana, vikundi vyao vingi, watu wengi huwa wanashindwa kurudisha mikopo ipasavyo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza wazo huwa linaanza na mtu mmoja.
Mm. Oh.
Ya, likianza na mtu mmoja anakushirikisha bwana, kuna moja mbili tatu, kwa sababu naona unajua kabisa na wewe utanufaika na hicho na jambo hilo, unaunga tela, unaibukia juu kwa juu, unaona.
Mm. Unaibukia juu kwa juu. Mm. Mm. Ndio.
Mwisho wa siku kile jambo likibuma tu kidogo, basi haliendi.
Mm. Lawama.
Tayari mshachukua mkopo, na wewe ilikuwa sio wazo lako, umesoma hiki, sio umefanya hiki, umefanya hiki, halikuwa wazo lako, hakuwa hamwezi kwenda, linaishia njiani.
Ah. Mm. Mm.
Hata kama mkifanikiwa kulipa mkopo, yani hautakuwa ya kwani vikundi vimeanza muda gani Tanzania?
Yeah. Mm. Kwa maumivu.
Si miaka mingi sana vimekuwa vikiexist miaka mingi, vimejiunga, vinachukua mikopo, lakini hatuoni yale mafanikio yake kwamba haya ni mafanikio.
Miaka mingi ya kabisa.
Kwa sababu gani?
Mm.
Hilo wazo lilikuwa lilianza na mtu mmoja, lakini wazo, mafanikio yote huwa yanaanza na mtu mmoja.
Okay. Na mtu mmoja ndio.
Lakini mkiwa kwenye wazo limeanza kwa mtu mmoja, mkiwa kwenye kikundi lakini lazima liambukizwe kwa watu wengine ili wazo liwe, yani kila mmoja awe anataka hicho kitu.
Mm. Watu wote muwe na maono yale moja. Mm.
Na uzuri ni kwamba ufugaji wa nyuki manake, mkiwa na wazo moja, anaanza kujifunza mtu mmoja mmoja.
Okay. Mm.
Akishajifunza linakuwa wazo la kikundi.
Mm.
Likishakuwa wazo la kikundi linaweza kutekelezeka. Unaona, kwa sababu kila mmoja anakibeba yeye kama cha kwake yeye moja kwa moja.
Ndio.
Unaona, kuliko kibeba kama kundi. Unaona, yani kuliko kubeba kama kundi.
Okay.
Kwa hiyo kama halmashauri inapata mkopo, mnaenda kufanya ufugaji wa nyuki, manake hilo wazo linakuwa lina kwako, la huyu, la huyu, la huyu, la huyu.
Mm.
Unaona? Na uzuri ni kwamba kupitia ufugaji wa nyuki kwa kutumia mizinga ya udongo, manake mtu atajifunza, lakini pia anaweza kufundisha wengine nje ya kile kikundi.
Mm. Ndio.
Atafundisha watoto wake, atafundisha ndugu, atafundisha jamaa, rafiki, dada, kaka, shangazi, mjomba.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Umeona? Kwa wakishajifunza na wenyewe wanaanza kufanya ufugaji wa nyuki.
Okay.
Umeona?
Mm.
Lakini pia inakuwa sio wazo la mtu mmoja, inakuwa ni wazo la kikundi.
Ndio. La kikundi.
Kwa hiyo wakifanya kama kikundi, bana, sasa tunatengeneza mizinga kila baada kwenye mwezi labda kila baada ya siku kadhaa tunatengeneza mizinga, kila baada ya siku kadhaa tunatengeneza mizinga.
Mm. Mm.
Na uzuri sisi tukitrain, sisi tunanunua pia mizinga.
Ndio.
Sisi tukitrain maana yake tunaweza pia kununua mizinga ambayo wewe umeweza kuizalisha.
Mm. Naam.
Sio mizinga tu, mazao yote ya nyuki.
Mazao yote ya nyuki.
Yani kama utatengeneza kufundisha kutengeneza mizinga tutanunua. Kama tumekufundisha ufugaji wa nyuki tutanunua asali.
Mm.
Kama tumekufundisha utengenezaji kwa process mazao ya royal jelly kwa mfano tutanunua.
Mm. Mm.
Pollen tutanunua.
Ndio.
Propolis hiyo ni gundi ya nyuki tutainunua. Gundi ya nyuki ni pia inatibu sana magonjwa ya ngozi.
Mm. Mm.
Yeah. Lakini pia bee venom ni sumu ya nyuki. Kama umewahi kusikia kuna issue ya ung'atishaji, apitherapy.
Eh, mtu anaambiwa ang'atishwe nyuki.
Apitherapy.
Mm.
Nyuki ni nani nzuri sana. Hata wewe siku moja, ni dawa nzuri sana.
Ni dawa. Mm.
Inatibu kwa mfano mtu ana changamoto za mifupa, changamoto za mifupa, lakini pia kinga ya mwili iko chini, ina boost mtu ana ile nini inaitwa stroke.
Mm. Ndio. Mm.
Inasaidia sana sana kwa kiwango kikubwa sana.
Kuna kitu hapa wakati unazungumzia haya mazao ya nyuki, naomba ukitolee ufafanuzi.
Naam.
Sasa hapo utabidi usiongee Kiingereza, uongee kwa Kiswahili, maana kuna swali hapa mtu akauliza, mimi nauliza hilo zao linalouzwa gramu 30 kwa hizo 400,000 mpaka 450,000 linalimwaje?
Okay.
Anatamani kujua kwa sasa, kwa sababu ulizungumzia hapa uweke clear kwa Kiswahili ili mtu aelewe kwamba kumbe Nje tu na asali kuna mambo mengine mazuri yanapatikana pale.
Okay. Yeah. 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 Hiyo ni Royal Gel. Ni zao la nyuki ambalo ni grade number one, grade number one kwa maana kwamba ya profit, kwa faida.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo kuna namna yake ambayo unafanya. Kuna mizinga unaitenga. Mizinga hiyo hutatoa asali.
Ndio.
Ehe, hutatoa asali kabisa. Maanake ukilenga kwenye kutoa Royal Gel, maanake utatoa Royal Gel peke yake.
Mm. Mm. Ndio.
Na mizinga ambayo utatoa pollen, utatoa pollen peke yake, lakini kuna siku utakuwa unaachia, unapata na inaingiza na kwa sababu nyuki anakula pia pollen ile.
Mm. Ndio.
Anakula pollen, anakula pia na asali, unaona, kwa sababu ndio chakula chake.
Mm. Mm.
Lakini pia unaweza tuseme Royal Gel huwa unavuna kila baada ya siku 20.
Mm.
Isivuke siku 21, ikivuka umekosea.
Ndio. Mm. Mm. Umekosea. Kwa hiyo siku 20 tu net.
Siku 20 kushuka hapa chini, 18, 19, 20.
Mm. Unatakiwa kuvuna hapo.
Unatakiwa kuvuna.
Mm.
Unavuna hiyo Royal Gel. Kwa kila baada ya kipindi hicho unaweza kuvuna. Kwa sababu kile ni maandalizi ya unajua nyuki anapokuwa anatafuta malkia, kuna namna ambavyo unaweza ukamtoa nyuki kwenye malkia.
Mm.
Ndio kiongozi wa mzinga wa ile kundi la nyuki, wa familia ya nyuki ya wanategemea ili aweze kuongoza.
Hawezi kuishi. Aha. Aha. Kwa hiyo wale wanamtegemea malkia ili aweze kuwaongoza. Ah.
Kwa hiyo inapotokea kwamba amekufa au amepata changamoto yoyote, sana sana kama amefariki, lazima waanze kumtengeneza malkia mwingine.
Mm. Mm. Ndio. Mwingine.
Wanapotengeneza malkia mwingine, kwa hiyo ndio wanatengeneza pia na chakula cha malkia na wanatengeneza nandi kadhaa, malkia kadhaa.
Mm. Mhm. Mm.
Atakayefaulu kupita kwenye kipindi cha siku 21 huyo anakuwa malkia.
Mm. Mhm.
Yeah, huyo anakuwa malkia.
Hawa nyuki au nyuki watu?
Niko nawaza.
Mbona sielewi Kiswahili hichi vizuri.
Ni binadamu tunataka tumchague malkia na malkia anakufa.
Nyuki nao mbona kama wamekuwa na akili? Eh.
Malkia tunamchagua,
Eh.
Yeah, unajua malkia, unajua nyuki kwenye kundi la nyuki lina uongozi kama serikali.
Eh?
Yeah, lina uongozi kama serikali.
Ai, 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 ai.
Mle nyuki mle ya, na nyuki sio nyuki wote wakali na sio nyuki wote wanauma.
Ndio maana wakali. Eh? Kumbe.
Kwenye mzinga sio nyuki wote wanauma.
Ah, ah.
Mle nyuki kuna kwenye malkia kuna kundi kama watu, kuna kundi za nyuki wanne.
Ehe.
Kuna malkia ni nyuki.
Ndio. Mm.
Lakini kuna dume naye ni nyuki.
Mm. Naye ni nyuki, ndio.
Nyuki dume ang'ati kabisa.
Hey.
Dume ang'ati kabisa hata
Sasa hao tunaokutana nao huko wanatung'ata ni nyuki gani hao?
Aliyening'ata yule ni aliyening'ata yule tayari.
wale ni nyuki wanawake.
Wanawake wana hasira. Kali ya leo bwana.
Ni nyuki jike wale.
Nyuki wanawake.
Lakini katika nyuki jike wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna wafanyakazi, kuna wafanyakazi pia.
Ndio. Eh. Eh.
Fanya kazi wa ndani.
Na wengine wanakuwa
Kuna wafanyakazi wengine ni walinzi.
hawa wakali ndo walinzi.
Walinzi. Walinzi.
Kwa mimi
Kwa hiyo
Nilikuwa sijui leo nimeongezewa kitu.
aliyening'ata siku ile ni mlinzi alafu ni wa kike.
Alikuwa mlinzi. Eh, hapo wa kike.
Ila mfanyakazi wa ndani
Hawa watu huyu anatulia.
yeah. Kwa nyuki dume kazi yake ni kumpanda malkia tu peke yake, na akishampanda na kufa.
Mm. Eh?
Akishampanda na kufa.
Hii sayansi mbona nzito sana.
Nikajifunze.
Mm.
Kwa hiyo nyuki wako aina hizo nne kwenye
Wa mwisho
Okay.
mzinga.
nadhani hujamtaja.
Ametaja si kuna mlinzi wa kike hao.
Aha, ndio amesema wamegawanyika.
Kuna mlinzi na mfanyakazi.
Eh, mlinzi na mfanyakazi.
Ah.
Hao ni wa kike.
Mm.
Oh, ndo nyuki.
Wewe aliyekung'ata ni yule mlinzi. Eh, kwa hiyo wala usitusumbue hapa, kumbe uling'atwa na mlinzi.
Mlinzi wa kike. Sasa mlinzi mbona anakuwa mkali afu?
Si mlinzi?
Ana hivi kwani wanalipwa?
Neno elewa mlinzi. Si wanakula asali wale?
Wale
Ah, ndo.
Tulia binti. Sasa hapa tumefahamu vizuri sana.
yeah, yeah.
Lakini kuna kitu hapa nikaa natamani.
Na kwa mfano kwamba kwa nini malkia kazi yake kubwa ni kutoa amri kwenye utawala wake, lakini pia kazi yake pia kubwa ni kutaga mayai, kuongeza familia.
Mm. Mm. Kwenye utawala wake. Okay. Mm. Aha.
Anaongeza familia kwa siku, malkia anaweza kutaga mayai 2000.
He, nyuki huyo.
Nyuki malkia anataga mayai 2000 kwa siku moja, na kinachompa uwezo wa kutaga mayai 2000
Hai. Mm.
ni kile chakula ambacho kinampa anakula, ndio hiyo tunasema Royal Gel.
Mm. Ndio.
Kwanza inaongeza fertility ya Royal Gel, tunasema ni gramu 30 inauzwa 450,000, na ikiwa fresh inauzwa 600,000, gramu 10 ikiwa gramu 15.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo inampa uwezo ile Royal Gel anakula Royal Gel peke yake, na ndo nyuki peke yake anayekula Royal Gel.
Mm. Mm.
Unaona, nyuki kwenye mzinga mzima yeye peke yake ndo anakula hiyo anatumia Royal Gel, na inampa uwezo pia wa
Ndio anakula hiyo. Mhm.
wa kuwa fertile.
Mm.
Yaani kwamba anakuwa na yani urutubishaji ule wa yale mayai ya inamuongezea na inampa uwezo pia wa kutaga hayo mayai 2,000 kwa kila siku.
Ndio. Mm. Kuna kitu hapa nashukuru kwa sababu umekiongeza kwamba kumbe kuna wakati ambao mtu anaweza akahisi akifuga nyuki anajua tu kuna kulina asali peke yake, lakini kumbe kuna mazao mengine hapo ambayo kama ulivyoyataja kumbe yamo katika ufugaji huu wa nyuki.
Ndio. Ya, ndio. Mm.
Kuna mtu akauliza swali hapa, natamani kufahamu inakuwa ni wakati gani ambapo uzalishaji huu unakuwa mzuri, wakati wa baridi au wakati wa kauliza wakati wa baridi au wakati wa joto?
Okay, kwenye upande wa asali.
Yeah.
Upande wa asali manake kwanza mazingira ya joto ni mazuri zaidi kwa sababu nyuki anapokuwa amejikunyata hawezi kufanya uzalishaji kwa wingi kwa kiwango kikubwa sana cha asali.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa mfano ukizungumzia maeneo ya Chunya, Mbeya,
Mm.
ni maeneo ambayo yana ukanda wa Tabora na Tanzania Tabora ni miongoni mwa maeneo yanayoongoza kwa uzalishaji wa asali, mazao ya asali kwa kiwango kikubwa sana.
Mm.
Kuna hali fulani ya joto. Unaona, kwa hiyo ukifanya ufugaji wa nyuki kwenye maeneo ambayo yana hali fulani ya joto, inaongeza ile production, inaongeza uzalishaji wa mazao ya nyuki.
Mm. Ndio. Mm.
Ya, kwa sababu wanakuwa free, wanakuwa hawajikunyati, yani hawakosi ile amani.
Mm.
Wakikosa amani pia wanakuwa wanabaki ndani ya mzinga kama kuna baridi.
Ni mbaya. Mhm. Mm.
Kipindi cha baridi wanabaki ndani ya mzinga, alafu wanaanza kutumia ile ile asali. Kwa production, uzalishaji wa asali unakuwa ni mdogo.
Mm. Mhm.
Lakini kama anakuwa anaweza kutoka, manake uzalishaji wa asali unakuwa ni mwingi, kwa sababu wao kazi yao ni kuleta asali kwenye mzinga, kuleta ile nectar ambayo inabadilishwa kuwa asali kwenye mzinga.
Mm. Kuna mtu anatamani, bila shaka umeizungumzia Royal vizuri na atakuwa ameelewa.
Ndio.
Alikuwa anatamani kufahamu hiyo pollen na Royal, akasema nataka kujua ni nini, sikuvielewa vizuri bila shaka.
Okay.
Na huyu mwingine anauliza, anasema naomba kujua ukiandaa shamba kwa ajili ya ufugaji wa nyuki wa kuweka mizinga tayari, na je, nyuki nawapataje au kuna kitu gani cha kuweza kufanya ili waje?
Okay, ukiandaa tuanze kwenye pollen, ulipozungumzia pollen.
Yes, yes.
Pollen kama nilivyosema kwamba ni zao ambalo linatokana na kwanza ile royal gel inakuwa royal gel inatengenezwaje?
Mm, ndio.
Inatengenezwa kutoka kwenye organ ambayo iko kwenye kichwa cha nyuki.
Mm,
Wao wana excrete, yani kama wanaitoa ile ni kwa ajili ya kichwa cha kwa ajili ya chakula cha malkia.
ndio.
Ile haitengenezwi kwamba nyuki wanaenda natafuta kule kwenye maua analeta kwa malkia.
Eh, ah, ah, eh,
Inatoka kwenye mwili wa nyuki kwenye kichwa ndio wanakula, wanaikusanya ile kwa ajili ya kumwandalia malkia.
kwa nyuki. Mm, okay.
Lakini pia pollen ni chavu, kwa Kiswahili ndio chavua.
Ndio. Na bila shaka wamesoma kule shuleni kwenye somo la sayansi.
Ya chavua, ehe.
Mm,
Ni ule unga unga unaotokana ua linapokuwa limefunguka hivi, inakuwa kuna unga unga fulani unatokea pale.
mm, mm.
Unaona? Kwa hiyo wao wanakuwa wanachukua ule unga unga, wanapokuwa wanatafuta ile asali nectar, wanakuwa nyuki anakuwa ana vinyweleo hivi kwenye mwili kwenye miguu yake.
Ndio. Mm, mm. Kwenye mwili wake. Mm,
Anapokuwa anatafuta anavyotafuta ile nectar, anachukua na vile vinyweleo kwenye mwili wake, ambapo anapokuwa anaenda kwenye mzinga, ndo pale kwenye mzinga lazima uweke mtego kwa kutrap hiyo pollen, kwa sababu anaweza kaingia nayo pia, kwa sababu nyuki pia anakula pollen.
mm, mm. Eh, hiyo pole. Okay. Aha. Ndio.
Kwa sababu na wewe unajua na kazi, kwa sababu pia pollen pia ina bei kubwa.
Mm.
Kilo moja ya pollen 200,000 kwa bei ya jumla.
Eh,
Bei ya jumla rejareja utakuzia 400,000.
eh, eh.
Kwa ni biashara pia nzuri. Kwenye ufugaji wa nyuki kuna biashara kubwa tu.
Kuna biashara kubwa kumbe.
Na mizinga 10 mpaka 20 inategemeana na uoto wa mahali hapo.
Mm.
Mizinga 10 mpaka 20 inaweza kukupa kilo moja kwa siku moja.
Eh, eh.
Yeah.
Royal nayo ina msimu wake pengine. Kuna mtu anauliza swali hapa. Kuna Royal nayo ina msimu wake pengine wa uvunaji kwamba na yenyewe inaweza kawa ni kama ulivyosema kwenye asali, joto au baridi.
Hapana, royal jelly haina msimu, isipokuwa tu yenyewe ina siku zake za kurina.
Mm.
Yaani kama unapanga kwamba ila kwenye mzinga unaotaka kuvuna royal jelly ni royal jelly peke yake, hutavuna asali hapo.
Ah. Mm. Peke yake hautahusika na asali, sawa?
Hapo asali hutahusika nayo, wala mazao mengine hutahusika.
Mm.
Utahusika nayo ni royal jelly peke yake, na ndani ya siku 20.
Ndio. Mm.
Yaani Kabla ikifika 21 maanake ikizidi hapo unaweza ukakosa, kwa sababu tayari wale nyuki wako wanamtengeneza malkia wao, wanamlisha kile chakula, na wewe ndio unatakiwa uchukue hicho chakula iwe royal jelly.
Mm. Okay. Mm. Ah, iwe aha. Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo na maana ikizidi tayari watakuwa wameshampata malkia wao.
Mm. Umesha aha.
Watakuwa wameshampata malkia.
Sasa turudi kwenye swali la huyu aliyeuliza, anataka kufahamu unawapataje hawa nyuki ili waweze kuingia kwenye mzinga?
Nyuki sasa ili waweze kuingia kwenye mzinga kuna vitu viwili unaweza kufanya.
Ndio.
Kwanza unatumia nta yake, kwa sababu miongoni mwa mazao saba ya nyuki, nta pia ni zao mojawapo ambalo linatokana na ile masega ambayo nyuki anaweka asali mle.
Mm. Ndio. Mm.
Ukishaitoa ile asali inayobaki pale inaitwa ndio itakuwa nanili sasa, itakuwa ni unaiprocess inakuwa nta, unaichakata inakuwa nta.
Ndio.
Ukishachakata ikiwa nta, maana unachukua ile ile nta, unausafisha ule mzinga.
Mm. Mm.
Kama tuna vifaa maalum vya kusafishia brush, kuna brush kama na vumbi vumbi, kwa sababu nyuki unajua hapendi uchafu.
Vya kusafishia. Aha. Ndio.
Hapendi uchafu kabisa. Nyuki mzinga ukiwa na utando wa buibui hawezi kuingia hapo.
Mm. Aha.
Hawezi kuingia. Kwanza ni maadui wa buibui.
Wabuibui.
Nyuki ni maadui wa buibui.
Ah. Sawa sawa, asante sana.
Unaona, kwa hiyo lazima utafanya usafi, uwe mzinga msafi, hakuna vumbi, hakuna nini.
Mm. Mm.
Mle kwenye mzinga utapaka ile inaitwa nta sasa.
Mm.
Unapaka nta kwenye mzinga mle, unalambisha nta, inaitwa vilambishio.
Ndio. Kwenye ule mzinga wote. Mm.
Unalambisha nta alafu unaufunga vizuri.
Mm.
Nyuki wanapofanya scrutiny, wanapofanya survey kwamba wajue ni sehemu gani wanataka kukaa.
Mm.
Unajua wale malkia anataga mayai 2000.
Ndio.
Maana familia itakuwa kubwa kwenye mzinga.
Kubwa zaidi, ndio.
Baadaye itabidi ile kundi lijigawe.
Eh. Wengine watoke.
Wengine watoke, wengine vile mzinga mwingine.
Eh.
Lakini nyuki wanaingiaje? Maana unawezekana kuna sehemu wamerina vibaya.
Mm.
Ukirina vibaya nyuki anaondoka.
Anaondoka.
Na ndio maana sisi kwenye hii mizinga ni mizinga ambayo ni commercial. Nasema inaitwa mizinga commercial.
Mm.
Yaani mizinga ya kibiashara. Kuna mizinga inaonekana kama ni ya kienyeji kwa sababu inatumia udongo, lakini sio kwamba ya kienyeji.
Ndio. Mm.
Lakini kinachofanya uwe mzinga wa kisasa ni kile kitu ambacho kinaitwa queen excluder, kwa sababu hata mizinga ya kisasa ina hiyo kitu kinaitwa queen excluder. Maana ukitaka kutoa asali, maana yake wewe utatoa asali moja kwa moja. Utatoa asali moja kwa moja. Kuna chumba mle ndani, mna vyumba, mna partition. Kuna chumba cha asali, kuna chumba cha malkia na nyuki wake. Kwa hiyo wewe utatoa asali kwenye kile chumba cha asali peke yake. Ndio hiyo mzinga ambao ni commercial. Lakini pia ukishatoa asali, kile chumba cha malkia kitabaki vile vile na familia yake inaendelea.
Mm.
Kule nyuki wanapeleka chakula, kuna chakula chake cha nyuki na malkia wanakuwepo mle, kinakuwepo mle.
Mm.
Lakini pia kuna familia mpya ambazo malkia anazalisha kule.
Ndio.
Lakini pia na nyuki wengine wanaendelea kufanya shughuli zingine za kupelekaji chakula, movement za kila siku zinaendelea pale. Na chumba cha pili kinakuwa kina asali.
Okay.
Kwa hiyo unalenga kwenye kile chumba cha pili, unatoa asali pale pasipo kumdisturb malkia. Ukimdisturb malkia anaondoka.
Anaondoka.
Akishaondoka malkia, kundi zima utalikuta hapo.
Aha.
Akisema twende twende.
Aya.
Aha.
Au ndo Mama Rikia.
Sawa, Malkia hawa.
Hao ndo malkia.
Muda wetu unakimbia kweli kweli. Tumalizie maswali ya mwisho hapa kama mawili matatu tu.
Okay.
Asante sana Elia Mwashuya, Mungu akubariki. Asante, swali lako bila.